Ganywa na baadhi ya viongozi ambao wanaweka katika mwelekeo ambao sio sahihi. Na kwa hili mimi siwezi kukubali, kwa sababu waendesha bodaboda ni marafiki zetu, ni marafiki wa polisi, wanafuata sheria, wanatusaidia kazi nyingi za kiusalama, lakini hawa wachache lazima watafuata sheria na hali itaendelea kuwa shwari. Hatutakubali watu wachache waamue kufanya wanavyotaka ambao hawajui kwamba ipo serikali na serikali hii inaongozwa katika mfumo wa kufuata sheria. Wanahusika katika kuhakikisha kwamba makosa hayatendeki. Kwa hiyo baada ya kukamatwa alitakiwa apelekwe kituoni. Kiongozi wa ukamataji huo ambaye alikuwa ni koplo wa traffic alimkabidhi askari ambaye amevaa nguo za kiraia ambao kimsingi wanafanya nao kazi. Kwa hiyo akakubali kwenda kituoni. Alivyotoka eneo la soko kuu, badala ya kwenda kituoni, yeye akaiendesha ile pikipiki moja kwa moja kuelekea hii barabara ya kwenda Tabora Tinde, na akaanza kuiendesha kwa spidi kubwa, huku akimwambia yule askari polisi kwamba lazima wafe wote.
Askari polisi alidandia pikipiki pale ndani ya darajani akiwa amevaa kiraia na kuanza kumwambia yule kijana akiwa ndio bodaboda kwamba bwana yeye huna helmet, geuza kituoni. Kijana akawa kugeuza kituoni, ikabidi aende naye. Alipofika mbele akamkaba roba shingoni. Alipomkaba roba shingoni, yule kijana akashindwa kuendesha pikipiki, hivyo akaenda kuanguka kwenye msingi na kufa. Ndio raia wakafika pale na kuvamia, kutaka kumpiga yule askari, na bahati nzuri akawa amejisalimisha mwenyewe kwenye.